Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah amin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya shukrani na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanguni tumeanza tangu mwanzo wa Ayatul Kursi, tukawa tumeishia hapa man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasa'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hapa ndiyo mwisho wa Ayatul Kursi, na imeitwa Ayatul Kursi kwa sababu ndani yake imetajwa neno kursi, wasa'a kursiyuhu. Na kursi kilugha ni kiti, kursi. Na hapa pana maneno mengi sana. Kursiyuhu, kiti. Amekuja mwenyekiti, mfano amekuja mwenyekiti, si kwamba ndio ana kiti huyo, manake ana cheo. Amekuja mwenyekiti, amekuja yule ambaye tumemkabidhi cheo cha uwenyekiti, manake yeye ndio anamiliki hilo baraza, yeye ndio anamiliki hicho kitu. Sasa kuna tafsiri nyingi sana. Wasia kursiyuhu, kiti chake kimeenea, samawati wal ardhi, mbingu na ardhi, kiti chake kimeenea. Huyu mwenyekiti wenu yeye ni mwenyekiti wa nini na nini? Au ni hapa tu? Uwenyekiti wake umeenea pote. Yeye ni mwenyekiti hapa mpaka Pemba, ni mwenyekiti huyo hapa mpaka Pemba. Sasa hata tafsiri inaweza kuja wasaa kursiyuhu samawati wal ardhi, tafsiri ambayo ni kubwa na baadhi ya watu wameichukua kwamba Allah yeye utawala wake umeenea pote, samawati wal ardhi, mbinguni na ardhini, pote yeye Allah ndio mtawala. Kwa hiyo kiti chake kimeenea, manake Allah ni mtawala wa kila kitu. Wasaa kursiyuhu samawati wal ardhi, hanasuki mtu kwamba mimi simo kwenye utawala wa Allah, simo. Ingekuwa hakuna mtu ambaye yumo, watu wengi wangeweza kufanya mipango, lakini pale pale wanaposema kullu nafsin dhaikatul maut, kila mtu atakufa, kila mtu. Na kweli watu wote mpaka tunavyoona wababe hao wababe wa dunia nao wamekufa. Firauni alikuwa mbabe sana, lakini naye kafa. Tena kafa kifo duni kabisa, duni. Kaja kufa ndani ya maji, bora angegongwa na jiti, Anajiita Mungu, lakini kafa ndani ya maji. Aibu nyingi sana, hajui kuogelea, hajui kitu gani, hajui kitu, mambo kama hayo. Sasa wasa kursiyuhu samawati wal ardhi, Allah yeye miliki yake imeenea pote. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Subhanallah. Kuzanguni, Allah ni mtukufu sana, Allah ni mtukufu sana. Kwa hiyo hii aya tulipoanza mpaka hapa mwisho tumeona Ayatul Kursi ilivyo nzito, Ayatul Kursi ilivyo nzito. Allah amejitaja kwa utukufu wake hapo. Manake ukiangalia binadamu anakuwa si chochote, jini anakuwa si chochote, hakuna mwenye uwezo isipokuwa Allah mwenyewe. Sisi ni dhaifu sana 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 kabisa, dhaifu dhaifu. Manake binadamu anatamba, anafanyaje? Allah kishampa ule nani mwenyewe anasema alhayu, uhai ule kidogo temporary ambao ni kidogo, basi anatamba. Lakini ukimchunguza alivyo na alivyo, ni dhaifu. Mdomoni kwake panatoka uchafu, mpaka apige mswaki kwa madawa. Puani panatoka uchafu, sehemu zake za siri panatoka uchafu. Asipokoga wiki nzima atanuka, tena akoge kwa sabuni afanyeje na nini? Manake ni kiumbe dhaifu sana. Sehemu yake ya kulala analala huko nje, kuna mageti, kuna walinzi, kuna nini, kuna kila kitu. Na kwa sababu ni kiumbe dhaifu, kila Allah akimfungulia anajificha zaidi asidhurike. Kila manake Allah akimfungulia anajificha zaidi na mabunduki chini ya mto, bunduki wapi, kuna walinzi gani na mambo gani. Akifunguliwa zaidi anaomba serikali impe ulinzi, anaomba kitu, manake matatizo mengi kabisa. Ayatul Kursi ndugu zanguni, ilivyoanza kwa Allah.
Hebu chukua hili neno Allahu, tafuta muda ulotulia, ujitenge peke yako, uanze kusema Allah, Allah, Allah. Utaona ile khawasi lile jina manake litakavyokupa msisimko, na unaweza kwenda mpaka machozi mwisho yakatiririka. Sisi watu wa sasa tumekosa malezi. Tofauti yetu sisi na mashekhe waliopita na waumini pia waliopita, walikuwa ni wacha Mungu, na ucha Mungu unakwenda unapatikana, ndugu zanguni, ucha Mungu unapatikana kwa bidii, ikiwemo pia kuwa mtu anafanya nyiradi. Na nyiradi ni nini? Dhikri zile ni kumtaja muumbaji. Mara nyingi unapomtaja mtu sana ndio unasogeza ukaribu ule. Unapomtaja sana unasogeza ukaribu. Hata angalia watu wakiwa katika uchumba, wanapenda saa zote wapigiane simu mpaka saa 8 usiku, saa 9 hawalali, saa zote masimu. Kwa sababu ya nini? Ile kutajana saa zote, kutajana saa zote, kutajana saa, kunamsogeza mtu karibu. Sasa Allah naye ukimtaja sana, ukamtaja sana, anakusogeza karibu, anakusogeza karibu, anakusogeza karibu. Mwisho ukisema jambo Allah anakujibu. Mwisho ukiapa Allah anakutekelezea. Mwisho ukiomba na nini. Lakini hatupo ile dhikri sisi hatufanyi. Na mapenzi tukawa tunajua kila unayemtaja zaidi ndiye anakuwa karibu yako. Mfano wewe unampigia simu mzee wako, mzee wangu vipi hali, hamjambo? Na mwenzako yeye anampelekea pesa tu, mzee hamuulizi hali, hafanyeje. Mzee hatakuwa hawezi kumwambia siri zake, atamwambia siri zake yule ambaye yuko karibu, anamuuliza hali vipi saa zote na mambo gani, huyu atakuwa karibu zaidi. Kwa hiyo ile Allah ameweka thawabu nyingi katika dhikri, yani ile kumtaja yeye Allah kuliko chochote kile. Na mtu akitaja sana na mapenzi ndio anajisogeza kwa Allah, mwisho anakuwa mtu wake wa karibu sana. Mtume akawa anasema jadidu imanakum, fanyeni imani zenu kuwa mpya. Kamuuliza kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah, imani yetu tutaifanyaje kuwa mpya? Akasema kwa dhikri, kumtaja Allah. Na nyingine anasema fanyeni ndimi zenu kuwa mbichi, ndimi zenu mzifanye kuwa mbichi. Tunazifanyaje kuwa mbichi? Kwa ile dhikri, kumtaja. Kwa hiyo Allah ndugu zangu ni majina yake ameyaweka haya, ameweka hawasi, na anataka saa zote tumtaje, anataka saa zote tumtaje, saa zote tumtaje. Kwa hiyo kila tukimtaja ndio tutapanda juu, ndio tutakuwa karibu zaidi. Angalia ile kughafilika ndugu zanguni na mambo haya, madhara yake. Kwenye YouTube waliwahi kuonyesha siku za nyuma, nadhani mwaka jana nilimsikia Sheikh mmoja, Sheikh Hassan Idi Kiburwa, anazungumza, anasema imefanywa sensa Misri, utafiti wamefanya watoto 60,000, 60% wameshindwa kutaja jina la mtume wao Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wengi watoto wameshindwa kutaja hilo, walioweza ni 40 tu, 40%. Kwa sababu ya nini? Hawana mazoea ya kuwa wanamtaja, mazoea ya kuwa wanamtaja hayapo. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata ukachukua ipigwe kura kwa umaarufu baina ya Ronaldo na Abubakari, nani maarufu mtaani? Ronaldo akashinda kuliko Abubakari Sidiki. Kwa hiyo ile kutaja dhikri, Allah kaweka thawabu nyingi ili kutuvuta tumtaje saa zote. Kwa hiyo insha Allah kuanzia hapa sasa tutataja fadhila tu za Ayatul Kursi na fadhila za majina, alafu tutakuwa tumemaliza Ayatul Kursi, tutaangalia mada nyingine insha Allah. Haya sisi Waislamu ndio mazungumzo yetu na ndiyo hasa starehe yetu. Kwa hiyo tutakuwa tukiangalia zile pointi za kuwa tuzungumze ili tujisogeze kwa Mungu wetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.